Karibu katika The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son, na leo tunaenda kuangazia mwana mzuri na mbaya katika kitabu takatifu cha Biblia. Karibu. Mwana mzuri na mbaya. Tazama Kaini na Habili sasa. Wote wawili wamekuwa wakubwa. Kaini amekuwa mkulima, anakuza nafaka na matunda na mboga. Habili amekuwa mwenye kufuga kondoo, anapenda kuchunga kondoo wadogo. Siku moja Kaini na Habili wanamletea Mungu zawadi. Kaini analeta chakula alichokuza na Habili analeta kondoo bora zaidi. Yehova anapendezwa na Habili na zawadi yake, hapendezwi na Kaini na zawadi yake. Je, unajua ni kwa nini? Unataka kujua? Basi kaa vizuri nikujuze. Hii ni kwa sababu zawadi ya Habili ni bora kuliko ya Kaini. Habili ni mtu mzuri, anampenda Yehova pamoja na ndugu zake. Kaini ni mbaya, hapendi ndugu zake. Basi Mungu anamwambia Kaini kwamba ni lazima ageuze njia zake. Kaini anakataa, anakasirika sana kwa sababu Mungu amempenda Habili kuliko yeye. Kwa hiyo Kaini anamwambia Habili hivi, twende kule shambani. Alafu wakiwa huko peke yao, Kaini anampiga Habili ndugu yake, anampiga sana na kumuua. Kaini alifanya vibaya sana kumuua mdogo wake Habili. Japokuwa Habili alikufa, Mungu anamkumbuka sana. Habili alikuwa mtu mzuri na Yehova hasahau mtu kama huyo. Kwa hiyo siku moja Yehova Mungu atamfufua Habili. Wakati huo Habili hatakufa tena, atakaa milele hapa duniani. Je, itakuwa vizuri kujua watu kama Habili? Lakini Mungu hapendi watu kama Kaini. Kaini alikwisha kumuua ndugu yake Habili. Mungu alimpa adhabu kubwa ya kumfukuzia mbali na jamaa yake. Kaini alipoondoka kukaa sehemu nyingine ya dunia, alichukua mmoja wa dada zake akawa mke wake. Kisha Kaini na mke wake wakazaa watoto. Wana na binti wengine wa Adamu na Hawa waliolewa, nao wakazaa watoto. Upesi kukawa na watu wengi duniani, na tujifunze habari zao. Tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Mwanzo 4 aya ya 2 mpaka 26 inasema, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zinazonona za wanyama. Bwana Mungu akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake kwa kunjamana. Bwana Mungu akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili ndugu yake, twende uwandani. Ikawa walipokuwako uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi uliofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika umbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia Kaini, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Eden. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubal-Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma. Na umbo lake Tubal-Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu. Maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, hakika Lameki atalipiwa mara saba sabini. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanaume, akamuita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sethi naye akamzaa mwana, akamuita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Hata hivyo, tukirejea katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 11 mpaka aya ya 12 inasema, maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu, akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii ya 6 katika kitabu takatifu cha Biblia, hadithi ya mwana mzuri na mbaya. Langu jina naitwa Mnete The Son. Napatikana kwa nambari za simu za 0715 3031 35. Asante.